245 5 ni mawili. Kuna ushahidi, peleka faili Mahakama Kuu. Ushahidi hautoshelezi, enter immediately nolle prosequi. Sio ahirisho lingine. Mheshimiwa, ninaelewa, wasije wakasema nimesahau. Ninaelewa kwamba chini ya 245(5) wanaweza, upande wa mashtaka unaweza ukaomba muda zaidi wa upelelezi kama ushahidi walionao hautoshelezi, wana uwezo chini ya 245(5) ya kuomba muda zaidi wa upelelezi. Sasa kuna hoja mbili hapo mheshimiwa, nataka uzitafakari. Moja ni kwamba hawajasema kwamba wanahitaji ushahidi zaidi, hawajasema. Kwa hiyo hiyo option haipo, hawajasema. Kwa hiyo tunarudi kwenye option zile, either an immediate nolle prosequi or information to the High Court. Mheshimiwa, hiyo inayowezesha kuomba muda wa ziada wa upelelezi inasema if there is reason to believe that further investigations will change the position. Kama kuna sababu za kuamini kwamba upelelezi zaidi utabadilisha hiyo hali ya kutokuwa na ushahidi wa kutosha, then wanaweza wakaomba ahirisho, na nimesema hawajaomba. Lakini hata kama wangesema kuna sababu, mheshimiwa, ningekuomba uwaambie wazitoe hapa. They have a duty in law to give reasons. Kwa sio haya tunataka ushahidi, toeni sababu zinazowafanya muamini kwamba siku zingine za ziada mmeshindwa kupeleleza kesi ya mtu mmoja kwa miezi mitatu, siku za ziada zitawawezesha kufanya hiyo kazi. Give reasons to the court, the duty to give reasons. Na mashauri hapo mheshimiwa ni Mohamed Jawad Mrouche. Mohamed Jawad Mrouche dhidi ya Minister for Home Affairs.
Mohamed
Mohamed Jawad Mrouche.
Jawad.
Jawad.
Yes.
Jawad.
Yes.
Mrouche ni Mrouch. Versus the Minister for Home Affairs. 1996 TLR 142. Mr. Justice Makanja.
One.
142. Na kesi ya pili mheshimiwa ni Tanzania Air Services Limited versus the Minister for Labor and others.
Rudia tena.
Tanzania Air Services Limited versus Minister for Labor and others, and two others, 1996 TLR 217.
Jaji kiongozi Barnabas Albert Samatta, kama wanaamini kuna cha kuputu nani bado watoe hizo sababu za kuamini hapa. Kwa mheshimiwa, naomba nimalizie. Na naomba nimalizie kwa kusema mheshimiwa, usiruhusu tena ahirisho lingine. Wamekamilisha ushahidi kama walivyosema, watuambie unatosheleza? If yes, information high court. Kama ushahidi haujakamilika na hawajaomba kuendelea kupeleleza, enter immediately a nolle prosequi. Mheshimiwa, ni kwa maslahi ya umma, naamini maslahi ya umma hayo yaliyotajwa kwenye ibara ya 59 B 4, maslahi ya umma yana demand, kama hawana kesi yana demand a nolle prosequi. Maslahi ya umma yana demand hivi. Kutenda haki, doing justice, demands that they should enter an immediate nolle prosequi. And prevention of the abuse of the court process demands the same. Hayo mamlaka aliyonayo DPP na mawakili wake yanataka hii kesi iishe leo kama hawana ushahidi. Mheshimiwa, huu ni mwaka wa uchaguzi na uchaguzi mkuu wa Oktoba. Mshtakiwa wako yuko gerezani siku zinaelekea 90, ni kiongozi wa chama kikuu cha upinzani kwenye mwaka wa uchaguzi. Sheria ya vyama vya siasa inasema hata kama msajili wa vyama vya siasa na mamlaka ya kufuta au kusimamisha chama kwenye mwaka wa uchaguzi hawezi. Kwenye mwaka wa uchaguzi hawezi akafanya hivi. Kupe sheria inasema. Sasa mheshimiwa, kile ambacho hata kama kuna sababu msajili hakiwezi, wao wanataka kukifanya. Nataka nikupe hiyo provision mheshimiwa. Ni section 19 subsection 3 of the Political Parties Act. Notwithstanding powers of the registrar to cancel registration of a political party, the registrar shall not cancel registration of a political party if the period during which the general elections would be held does not exceed 12 months. Hawawezi, msajili hata kama ana sababu, hana mamlaka ya kutuzuia kushiriki uchaguzi mkuu. Mwendesha mashtaka wa serikali anataka kutuzuia kwa kutufungulia kesi isiyokuwa na ushahidi ili niendelee kukaa mahabusu gereza kuu la Ukonga wakati mapambano ya uchaguzi mkuu yanaendelea. That is a classic abuse of the court process.
Usimruhusu, mheshimiwa. Usimruhusu. Na namna ya kuto kumruhusu ni kuwaambia mna ushahidi, pelekeni information High Court. Hamna ushahidi wa kutosha, enter an immediate nolle prosequi. Ya kwangu ni hayo mheshimiwa.
Kabla hujakaa,
Ndio mheshimiwa.
nataka pia uitaarifu mahakama tarehe iliyopita ulitoa a lot of concerns namna unavyoishi kule.
Yes. Yes.
Nataka uieleze mahakama kama hali ikoje kwa sasa kwa kifupi.
Sawa, nashukuru mheshimiwa. Nashukuru sana. Mheshimiwa, kabla sijasema hayo, naomba nitangulie kusema kunukuu kauli ya baba wa harakati za wapigania haki za watu weusi wa dunia hii, anaitwa Frederick Douglass. Na hayo maneno aliyasema mwaka 1853. Frederick Douglass alisema, "Power concedes nothing without a demand. It never did, it never will." Mamlaka huwa haitoi chochote bila kudaiwa. Haijawahi kutokea na haitatokea. Baada ya kudemand hapa mheshimiwa, baada ya my demands here, kesho yake mkuu wa gereza aliniita akaniambia, "Hey, unataka tufanyeje Mheshimiwa Lissu?" Nikamwambia nataka yale ambayo nimeyalalamikia tangu siku ya kwanza, iruhusiwe ibada. Kwa I'm happy to report mheshimiwa kwamba Jumapili iliyofuata nililetewa padre kwenye selo yangu. Aliletwa Father George Sai. Kweli aliletwa. Kwa nimepata huduma ya kiroho. Na bwana jela akauliza na kingine, nikamwambia nataka nifanye mazoezi mahali salama uwanjani. Kama unakumbuka mheshimiwa, nilikwambia uwanja uko nyuma ya selo yangu. Akasema na hilo granted. Kwa hiyo siku hizi nafanya mazoezi uwanjani mheshimiwa. Napata some fresh air. Kwa hiyo na hiyo imetekelezwa. Na mawakili wangu siku hizi tunaonana kwenye kachumba fulani. Kwa hiyo mheshimiwa, my demands zilisaidia kufanya mabadiliko. Na nashukuru ulinisikiliza mheshimiwa, ulinipa muda nikueleze ya mle. Kwa hiyo kuna hayo yamerekebishwa.
Sawa.
Tuko tunaenda vizuri.
Sawa.
Ila sisemi tunaenda vizuri ili niendelee kukaa mle mheshimiwa.
Sawa. Hamna shida.
Ni hayo mheshimiwa.